Kwenye Nane Nane ya mwaka huu 2025, Halmashauri ya Wilaya ya Kilosa tumejipanga kutoa elimu kwa wafugaji kuhusiana na masuala ya kukinga mifugo yao dhidi ya magonjwa ambayo yanasumbua mifugo yao: ugonjwa wa mapafu kwa ng'ombe, ugonjwa wa sotoka kwa mbuzi na kondoo, ugonjwa wa mafua, kideri kwa kuku. Na kupitia hiyo, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi kupitia serikali kuu tumepewa ruzuku ya chanjo za magonjwa hayo, ambayo chanjo hii tulizindua tarehe 30 ya mwezi wa 7 pale kwenye kata ya Kilangali, kijiji cha Kidui, na wafugaji walikuwepo pale. Tuliwapa elimu jinsi ya utoaji wa chanjo hii, chanjo ya ruzuku ambayo watachangia, mfugaji atachangia shilingi 500 kwa chanjo ya mapafu ya ng'ombe na shilingi 300 kwa chanjo hii ya mbuzi na kondoo ya sotoka. Halikadhalika pia tuna zoezi la utambuzi na usajili wa mifugo yetu kwa kutumia hereni za kidigitali. Hereni hii inaonyesha namba. Namba hii ni ya nchi, namba hii ni ya mkoa, yani Morogoro, namba hii hapa, hizi namba tatu ni za wilaya, kwamba halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Hali kadhalika katika hili pia tunawaomba wafugaji wetu kwa elimu hii tunayotoa wajitokeze kwa wingi wakati wa kufanikisha zoezi hili la chanjo, kwa sababu chanjo hii itasaidia kukinga mifugo yao dhidi ya magonjwa haya na pia itawapunguzia gharama za uendeshaji wa mifugo yao, kutokana kwamba magonjwa haya yanasumbua sana na matibabu yake ni yana gharama kubwa ya kununua madawa. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi tutapoanza zoezi, tunapoenda kwenye hizo kata zao kwa ajili ya kuchanja mifugo yao, ng'ombe, mbuzi na kondoo, wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupata chanjo hii ya ruzuku ya serikali. Wao watachangia shilingi 500 na serikali imechangia shilingi 500 kwa chanjo ya mapafu. Kwa chanjo ya sotoka ya mbuzi na kondoo wao watachangia shilingi 300 na serikali imechangia shilingi 300. Na ile ya mafua ya kuku ni bure, chanjo hii inatolewa bure, na usajili wa wanyama wao ni bure. Hereni hizi ni kwa ajili ya mbuzi na kondoo, na hizi hapa ni kwa ajili ya ng'ombe.
Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo.